Ni kuimarisha utendaji kazi wa ofisi.
Aha.
Pengine tungetamani kufahamu majukumu atakayoyafanya ndugu yetu Sabato Amos ni yapi katika ofisi yako?
Na majukumu atakayofanya ni mambo ya social welfare katika masuala ya kijamii.
Kwenye jamii atagusa nyanja zipi? Kwa sababu watazamaji na wananchi wangetamani kufahamu.
Na upande wa mahusiano ya kijamii, masuala ya kijamii kwa jumla.
Ndio.
Yes.
Tunatamani tufahamu nafasi ya uteuzi wako huu na nafasi pia ya Elisha, utofauti wao ni upi na majukumu yao yatakuwa vipi katika ofisi yako mbunge?
Ofisi yangu ina watumishi sasa wanafika wanne.
Ndio.
Tuna secretary, tuna huyo afisa mahusiano na tuna ambaye anashughulika na masuala ya documentation ya ofisini.
Ndio.
Yes.
Sawa. Na tungependa kufahamu pia kipi ambacho kimekupelekea kufanya uteuzi kwa ndugu yetu Amos, na wakati wapo watu wengi ambao wanaweza kupata nafasi kama hii.
Kwa hivyo
Je, ni lipi ambalo umelitazama wewe kama mbunge wa jimbo la Tarime mjini kuweza kumpatia nafasi Amos?
sana sana ni kuboresha, kuimarisha utendaji kazi wa ofisi yangu.
Ndio.
Sasa na hapo hapo mheshimiwa, endapo mwananchi amepata tatizo lolote, kulingana kwa kuwa ni ofisi yako japo ina wawakilishi wengi, mtu ambaye anaweza kaja ofisini hatuwezi tukajua amekuja kwa dhumuni gani, lakini kwa kuwa tayari una watu wako ambayo ushawaweka kama ulivyosema kwamba ni utendaji kazi, je, ungewashauri waanze na yupi kabla hawajafikia kwako?
Yes. Ni kwamba katika upande wa ofisini kuna inategemeana na kama swala ambayo yanahusiana na mahusiano ya kijamii ni Amos atashughulikia, na masuala mengine ambayo ni ya ofisini pale yanahusika Mheshimiwa White.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa mfano kama umesema masuala ya kijamii na wewe ni mbunge ambaye unahudumia jamii, kisha ongelea jamii, maana kwamba mtu yoyote yule anaweza akaja na hoja ambayo inahusiana na jamii. Sasa je, ani hoja yangu au swala langu lilikuwa linalenga ni kwamba je, umeongea masuala ya kijamii, jamii ni swala ambalo ni pana sana. Sasa ukishasema swala la kijamii, kuna mtu anajua atakuja kwako au kwenye ofisi yako akijua ni swala la kijamii, lakini linatakiwa lianze na mtu fulani. Sasa ulivyosema kwamba swala la kijamii na umemweka Amos, maana kwamba mtu yoyote atakaye kuja na ni swala la kijamii huenda akapata mkanganyiko. Swala
Kwanza niseme ofisi ni moja na sisi tutafanya kazi kwa umoja, kwa kushirikiana.
Okay.
Na mimi nachohamasisha wote ambao tunafanya kazi katika ofisi moja ni kwamba wote tuweze kufanya kazi kwa kushirikiana.
Sawa sawa.
Kama swala ni kuboresha, basi maana yake ni kwamba kama amemwona Amos ni kama vile amemwona White.
White.
Kwa hivyo swala ni swala ambalo linaweza kuwa likafanya kazi kwa umoja.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Sasa mheshimiwa, tungetamani kufahamu hii nafasi ya Amos ni nani alikuwa nayo awali?
Ni majukumu nimegawanya, ni majukumu tu katika kugawanya majukumu.
Kwa nafasi ya Amos aliyokuwa nayo alikuwa ni nani?
Hatuja ni kama vile kuboresha na kuona kwamba jukumu hili asimamie fulani. Kwa hivyo kulikuwa naona kwamba kuna sehemu ambayo ilikuwa imenani, tukaona kwamba tuweke Amos kwa ajili ya kuboresha huduma.
Okay. Tunafahamu Amos ni mchapakazi na kazi zake zinaongea. Wewe ni kipi ambacho kimekusukuma kumchagua yeye?
Ya, namfahamu na tumefanya kazi naye kwa muda mrefu, namfahamu. Yeah.
Kipi cha tofauti ambacho unakipenda kwa Amos?
Sasa mambo mengine ndugu mtangazaji, sio lazima niweke open kwa kiasi hicho.
Kidogo tungetamani kumaliza neno lako la mwisho kwa wananchi wako wa jimbo la Tarime mjini kuhusiana na uteuzi huu na kazi zako ambazo pia unaendelea nazo. Karibu sana.
Mimi ningependa kuomba wanatarime kwanza waniunge mkono, waiunge mkono, waiamini ofisi yangu, na Katika jambo lolote tuweze kushirikiana kuhakikisha.
Asante ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Sabato Amos Marwa. Kwa nafasi yangu mimi ni mwenyekiti wa mtaa Sabasaba, lakini ni katibu wa umoja wa wenyeviti halmashauri ya mji wa Tarime kwa maana ya mitaa 81. Lakini siku ya jana nimepokea uteuzi kutoka kwa Mheshimiwa Michael Kembaki, mbunge wa jimbo la Tarime mjini. Ameniteua kuwa msimamizi wa shughuli zake zote za kijamii ndani ya jimbo la Tarime. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wa Tarime, hasa wananchi wa jimbo la Tarime mjini, kumuunga mkono Mheshimiwa Kembaki kwa sababu jukumu nililokabidhiwa na yeye mwenyewe ambaye ni mbunge ni kuyasema mema yote yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, lakini pia kuwa na umoja katika jimbo la Tarime mjini, lakini kubwa zaidi ni kuyasimamia yale yote ambayo yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, nimeona nijitambulishe kwenu. Tunao wajibu wa kuyasema haya kwa uwazi. Tutafika kwenye mitaa, tutafika kwenye mambo yote yanayohusu jamii, na mimi kuanzia hivi sasa ndo nitakuwa msemaji na mzungumzaji kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki. Asanteni. Kwanza nitumie nafasi kwanza kumshukuru Mheshimiwa Kembaki kwa kuniamini, kwa kuona nafaa kumsaidia hayo majukumu. Lakini tunatambua yupo katibu wake ambaye nimestahirisha Samo, yeye ataendelea na majukumu yake kama katibu. Lakini kwa nafasi ambayo mimi nimeipata ni ya kumwakilisha kwenye shughuli zote za kijamii. Aidha kwa baadaye akibatilisha maamuzi yake basi itakuwa hivyo, lakini kwa hivi sasa mimi ndio nina hiyo nafasi. Yangu makubwa ni kumsemea mheshimiwa kwenye warsha, kwenye mikutano, kwenye misiba, kwenye sherehe, kwenye hafla mbalimbali. Katibu wajibu wake ni kuratibu mambo ya ofisi ya mheshimiwa mbunge, kuratibu mikutano, kuratibu matukio yoyote yale yanayohusu ofisi kama ofisi kwa maana ya barua hizo, lakini mimi ni mzungumzaji tu.
So wewe umechukua nafasi gani? Au umechukua nafasi ya nani? Au nafasi ilikuwa ina mtu?
Cheo ulichopewa ni kipi?
Hichi cheo kilikuwepo.
Nani alikuwa nacho?
Hapana, kilikuwa kiko kwenye kata huko. Kulikuwa kuna wazungumzaji wengi. Sawa? Kila mitaa kule kulikuwepo kuna watu, si ndio? Lakini sasa mheshimiwa ameona mimi nifike sasa kwenye hiyo mitaa huko. Aidha sasa mimi niwe nateua mtu kama sitakuwa nafika kwenye hayo maeneo. Niteue mtu amwakilishe mheshimiwa kwenye hayo maeneo.
Kwa hiyo wewe kifupi ni mtumwa.
Ni mtumwa. Hivyo hivyo. Lakini kwa lugha nyepesi ni kwamba mimi ndio mwakilishi wa mheshimiwa mbunge kwenye matukio yote ya kijamii. Ni kweli kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika. Na mabadiliko haya yanaonekana kwa uwazi mkubwa sana. Kuanzia ngazi za mitaa, kuanzia ngazi za kata mpaka kwenye jimbo zima. Leo hii ukiuliza kwamba kila mtaa kuna alama gani ambayo imeachwa na Mheshimiwa Kembaki itaonekana. Kwenye madarasa, mfuko wa jimbo umejipambanua, ametoa fedha zake mwenyewe binafsi. Na kubwa zaidi, wakati jana tunazungumza naye, ana mipango mikubwa sana. Kuna watu waliliona container ile la vifaa tiba, lakini kuna container kama 7 hivi zinakuja Tarime mjini. Na nitumie nafasi hii kusema ya kwamba kulikuwa kuna upungufu wa madawati. Mfano kama mimi mwenyekiti wa mtaa niliibua hoja pale shuleni, shule za msingi Sabasaba, Mapinduzi na Azimio, kwamba kuna upungufu wa madawati. Lakini katika hili Mheshimiwa Kembaki ana mkakati mkubwa sana wa kugawa madawati. Ndani ya mwezi wa 3 atakuwa na zoezi kubwa sana. Tutagawa madawati, hata kama basi haitakizi kwa jimbo zima, basi tutakuwa tumepunguza kwa asilimia kubwa ule mrundikano wa wanafunzi na wale wanaosimama na wanaokaa chini kwenye shule zetu za msingi na sekondari huko. Cha kwanza ni kwamba ili jambo limetokana na wingi wa wanafunzi. Baada ya taarifa ile ya mkuu wa wilaya kuisema ya kwamba wananchi wote wapeleke watoto shule, Pasipokuwa na changamoto yoyote, wananchi waliitikia. Na mimi nitumie nafasi hii kumshukuru mkuu wa wilaya, juzi tulikuwa naye pale shuleni. Tulikuwa na viongozi wa halmashauri tukafanya kikao pale na mtendaji kata, lakini na walimu wakuu. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia, inayoongozwa na Mheshimiwa Kembaki, pamoja na sisi wenye viti ambao tuko kwenye serikali hiyo ya Chama cha Mapinduzi, ni serikali sikivu na serikali inayofanya kazi. Kwamba huu ni mwanzo. Kwenye ofisi ya mbunge wote tuelewe kwamba anakuwa na watumishi wengi. Kama ulivyoniuliza kwamba ikitokea leo umepewa nafasi ya kuwa katibu, katibu ni ajira. Na sidhani kama mheshimiwa ana huo muda wa kubadilisha, lakini ikitokea amebadilisha, ile ni sehemu ya ajira, ni sehemu ya utumishi. Na mimi ni kiongozi, niko tayari kutumika.
Kwani hii sio ajira uliyopewa?
Ni ajira. Ile sehemu inatofautiana viwango.
Kwa hiyo wewe utakuwa uko chini ya Elisha au
Niko chini ya ofisi ya katibu.